Hello my good people, hello everyone. So far so good, niko poa, niko salama, and I hope you are also good, and thank you so much for tuning in. Nawapenda sana tena zaidi. For the returning subscribers, feel much welcome. For the loyal family, I can't forget you, nawapenda sana tena zaidi. And if you know that this is your first time you are coming across this channel, kindly consider subscribing. Usipite tu hivyo, tusonge tufikishe 3000. And so guys, mambo si mazuri, but all in all tunaambia Mungu asanti sababu hawa watu wako hai. Si ati hawa watu hawana nguvu ya kuwamaliza, but because the 11th hour of God haijafika, that why tunaona hivi. But the moment Mungu ataachilia nguvu zake sasa, do you know guys, Mungu akikuja kumaliza mtu ama kufanya mtu kitu, anakuanga amekupea muda sana. So naona kuna kitu bado Mungu anangoja, si ati ni kushindwa ameshindwa, na Bravo hawezi mshinda Mungu. Our God will always be the winner. Our God will always conquer all the battle, sababu ni mwanaume wa wanaume wale wengine wote. Nikiona Charles amepungua kiasi ya kwamba unaangalia unaona, he, Charles yani ameisha, watu wangu. Charles ameisha, Charles amereduce. Hata nani Ibrahim ni venye ni mtu wa mwili mkubwa, hatuwezi ona akipungua, but Charles tunaona direct ameisha. Yani ile mateso hao watu wanapitia, hata kwa shetani sidhani kunaweza kuwa hivyo. But Bravo, mimi najua chuma chako kimotoni, siku yako inafika. Mungu haezi achilia ama Mungu haezi tuma Senior Dave all the way from Kenya to Zanzibar akuje arudi bila hao watu. And guys, nikiangalia ile building, hiyo building ni enough ya kuweza kupea Senior Dave hiyo location. Hiyo nini, ziwa la maji ambalo liko hapo mahali wamepelekwa, it enough kuweza kujua hii ni area gani. Atajua kupitia huyu mwanaume wako na yeye, sababu huyu mwanaume na Jane wanajua hizo area zote, na sababu hiyo building inaonekana vizuri venye imejengwa, hata venye imechorwa, haziwezi kuwa that building zote za Zanzibar zimechorwa the same. Ni lazima ikuwe iko na uniqueness yake ambayo wakiiona hivyo wataweza kusema hii area tunaijua. So still I can see Mungu ako na sababu. Still I can see Mungu anatengeneza njia. Hata mahali walikuwa na kanyanga, mahali walikuwa nasema panabondeka panaenda chini, the whole Zanzibar haiwezi kuwa inabondeka inaenda chini. That is enough ya kuweza kujua hiyo ni location gani. Senior Dave, if kama hata kama hawa watasema, hautakosa mtu mmoja ako Zanzibar, utaonyesha hiyo video umuulize hii area ni gani, umuulize hapa ni wapi. Me guys, naona that is the only way. Ama Mungu atume malaika wake ashuke ndani ya mmoja wao, either senior ama pastor, aweze kuwapea direction. Yule mtume alianza na nyinyi wakati mulifika, acha saa hizi Mungu amtumie haweze kuwaonyesha huku ni wapi. Sababu guys, this is so painful, this is so inhuman, this is so evil. Yani ni kitu he, sidhani kama watu wameiona kwa undani venye mimi nimeiona. Hao watu saizi hakuna chakula wanakula. Hao watu saizi tunaona ile maji yenye wanakunywa. Look at them venye wanakaa. Yani binadamu, a police officer analala kwa kichaka kama mbuzi, na si ati ni kuua ameua, ni sababu amekataa kumtumikia shetani. Kama tu venye tuliambiwa ati siku za mwisho kutakuwa na zile namba zilikuwa zinaambiwa 666.
Ukikataa kuwekwa hiyo namba utapitia mangumu sana. I think this is what the Bible was talking about. Charles anapitia hii yote sababu alikataa kuungana na Bravo kufanya maovu. That why mtoto wa watu anapitia hii uchungu yote. Ibrahim the same, ni sababu aliokolewa kutoka kwa maovu, kutoka kwa yale ambayo alikuwa anapitia, kutoka kwa vifungo vya shetani. That why anapitia hii yote. But tunajua that Mungu mwenye alitumana Zanzibar, huyo Mungu bado wako. Chambe na yeye tunamuona kule ako in romancing session. Kazi yake kule ni kuromance. Kazi yake kule ni kusikia vizuri na mchawi mwenzake. Sasa hawa hata mi hata imagine hata sioni maana ya kuokolewa kwa Chambe, watu wangu. Sababu Chambe hata akiokolewa angoli yake atamkujia, na akimkujia atamkujia akifanya maovu mengine. Mi hapa yule mtu mwenye naona anafaa kuokolewa ni Elvis, Charles na Ibrahim. Those are the people wenye naona wanafaa kuokolewa. But Chambe ango yake atamkujia, na anaweza mkujia na akuje abebe mwingine. So guys, sijui nyinyi mnaona aje, but hii kitu imeumiza, yani hii kitu iko na uchungu. Yani nimeangalia Charles guys, nimeangalia Charles nikafeel another pain. Charles amekonda, Charles ameisha. Acha tungoje Mungu, sababu Mungu ndiye ako na njia, anatengenezanga njia pasipo njia, na najua wataweza kupatikana, wataweza kupatikana watu wangu, na wapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.